Praise the Lord, na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo amenipa, na leo kwenye mfululizo wetu tutaendelea kujifunza masomo ya wasichana kwenye group ya My Season na popote unaponisikiliza duniani. Na leo kuna kitu ambacho nataka tukiongelee ambacho kimekuwa kinaumiza sana wasichana wengi, na mtu anakuwa anajiuliza maswali, kwa nini yeye asogei kwenye eneo la mahusiano? Kwa nini wenzake wanaenda yeye anabaki? Nini shida? Akiwaangalia wale wengine anaona wana tabia mbaya kuliko yeye, akiwaangalia wale anaona yeye ni mzuri kuliko wao. Lakini nataka nikufundishe vitu vitatu ambavyo kichwa cha somo kinasema kwa nini wenzio wanavuka wewe unabaki, hasa kwenye eneo la mahusiano. Ni kitu cha msingi sana cha kujua, na kitu cha kwanza kabisa ambacho ni cha msingi na ni muhimu sana ujue kwamba hiyo ni kati ya sababu ambazo zinaweza kuwa zinakukwamisha ni kukosa utii juu ya maelekezo yanayotolewa kukuhusu wewe. Naomba nirudie, kukosa utii juu ya maelekezo yanayotolewa kukuhusu wewe. Wasichana wengi wana tendency ya kuona wanajua, na kwa sababu unajiona unajua, maanake kila maelekezo unayopewa you tend to kubisha, yani au kutofautiana na huyo mtu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Mungu huwa analeta watu kwenye maisha ya kwako, na akiwaleta watu kwenye maisha yako haina maana wale watu hawakuwa na shughuli nyingine za kufanya, au haina maana wale watu hawana makosa yao ambayo ukiyatazama unaona hawastahili kusikilizwa. Lakini kitu kimoja kikubwa na cha msingi ambacho unatakiwa usikisahau, maelekezo unayopewa ndio maelekezo ambayo ni mlango kwako wa kuingia kwenye stage nyingine. Mtu anaweza akasema, oh, ina maana wale wote ambao wameolewa walifuata maelekezo. At some point kuna vitu walifanya. Mimi sijui aliyekuwa anawaelekeza ni nani. Wengine labda walienda kwa waganga na waganga wakaambiwa wapeleke kuku, hawakupeleka njiwa. Lakini tatizo, mabinti wengi, hasa mabinti ambao mmeokoka, mnakuwa machino mno. Unajiona wewe unajua, unaambiwa ufanye hichi, unabisha, unafanya kingine. Mungu amekupa neema, amekupa wasichana ambao wanataka kusaidia dada zako, wengine mmepewa mama wa kiroho, lakini unawagombeza wa mama wa kiroho, unawatukana na unawaelekeza kwamba they are not up to date. Hao ambao hawapo up to date ndo hao ambao wameolewa na wewe ndo bado unatafuta hiyo ndoa. Kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Esther, soma tu kuanzia Esther 1, unamwona mwanamke mmoja anaitwa Vashti ambaye alikuwa ni queen. Mume wake akawa ameandaa sherehe, na hiyo sherehe ilienda kwa muda wa siku nyingi sana, kama miezi mitatu na zaidi. Neno la Mungu linasema yule mume akataka amwite Vashti ili wale waliokuwepo pale viongozi waje wafurahie uzuri wa Vashti. The Bible says Vashti naye alikuwa amehost sherehe ambayo alikuwa na host wanawake wenzake. Neno la Mungu linasema Vashti hakwenda, akakataa kwa sababu aliona that's just something crazy, yani aende kufanya nini? Akabishana na yale maelekezo. Kilichomfanya abishane na yale maelekezo ni kwa sababu alikuwa na maelekezo yake binafsi kwenye kichwa chake, ambayo ni yapi? Ambayo alikuwa anaona kiburi ni bora, kuto kusikiliza watu ambao wako juu yake ni bora. Alisahau kwamba yule pamoja na kwamba ni mumewe, lakini yule bado ni mfalme. Sasa unajua neno la Mungu linasema baadaye wale washauri wa mfalme wakamwita akamwambia huyu lazima atoke kuwa queen. Kwa nini atoke kuwa queen? Kwa sababu yeye amekudhalilisha wewe na wanawake wote hapa ngomeni watatusema sisi vibaya, tutaonekana we are very weak in front of them. Unaona, kitu kidogo cha kukosa utii juu ya maelekezo kilimuondoa kwenye nafasi. Nini kinakupa ujasiri wewe ya kwamba usipofanya unachoelekezwa kufanya utasogea? No. That's very biblical. Ndio maana kuna vitu vingine hatusogei kwa sababu Biblia inafundisha ufanye hichi na wewe unafanya kingine. Kwa mfano, neno la Mungu linasema nijaribuni kwa kutoa ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Lakini sisi tunataka tuimbe open the floodgates of heaven, Mungu afungue madirisha ya mbinguni. Hakusema anafungua kwa sababu tumeimba. Alisema anafungua kwa sababu tumetoa. I hope somebody is getting a point. Sasa wengi tunabadilisha neno la Mungu, tunaliweka liwe on our favor. Sio kitu ambacho ni sahihi. Nataka ujue ya kwamba unapofanya neno la Mungu liwe kama unavyotaka, haliwezi kufanya kazi kwa sababu yule Mungu ana system, ana vitu ambavyo ameviwekeza tangu wewe hujaumbwa. Kwa hiyo nataka ufanyie kazi hicho kwanza. Tii maelekezo ambayo watu walio juu yako au watu waliokuzunguka wanakuelekeza. Wengine mpaka wengine wanawaombea lakini bado hamtaki kusikiza mnachoambiwa. Hicho ni kitu cha kwanza. Neno la Mungu linasema utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anaheshimu sana unavyotii kuliko ambavyo unamtolea sadaka. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtii kwenye maelekezo unayopewa. Mimi kwa mfano kama hapa ninakuelekeza, nakwambia fanya 1 2 3 4 5, lakini kwa sababu wewe ni mbishi au mwingine unakuta msichana ni mjeuri, anaona bwana Damoki haelewi, mimi ndo naelewa, basi it's well and good.
Lakini kitu kikubwa na cha msingi, usipofanya neno la Mungu, Mungu hawezi akafanya neno lako, kwa sababu ana system aliyoiweka na anatimiza neno lake mwenyewe. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuchelewa kufanyia kazi unachoambiwa. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Kwenye Mhubiri anasema kuna muda wa kupanda na muda wa kuvuna. Ni hatari sana, Mungu amekuelekeza muda wa kupanda, wewe unatokezea muda wa kuvuna. That's just not correct. Yaani unajua these are so simple, simple words that I am using ili unielewe, lakini they are very powerful words. Unajua msimu wa kulima ni mwezi wa 4 na umeambiwa kabisa nenda shambani mwezi wa 4. Wewe mwezi wa 4 ulikuwa unafanya shughuli zako, ulikuwa unabishana, ulikuwa unagombana, unataka kwenda shambani mwezi wa 7. Nani aliyekwambia mwezi wa 7 kuna mavuno? Nani aliyekwambia utavuna kitu ambacho hukukipanda huo mwezi ambao ulitakiwa kwenda? Unapochelewa kufanyia kazi unachoambiwa, na utachelewa pia kupata ambacho unakitaka, kwa sababu kama umekosea muda wa kupanda mbegu, itabidi usubiri mpaka season inayokuja. Kuna watu ambao Mungu utangia mwaka umeanza ameshaanza kuambia acha kufanya hichi, acha kufanya uzinzi, unasema nitaacha kesho, nitaacha kesho, nikiacha boyfriend wangu ataniacha. No, neno la Mungu linasema anayeiona nafsi yake ndo atakayeipoteza, na unapoipoteza nafsi yako utaiona. Unanielewa? Yaani wewe unadhani ya kwamba Mungu anapokuambia hakuwazii mema, nani aliyekwambia boyfriend anakuwazia mema? Wangapi ambao ulishalala nao kabla na bado akakuacha? This is hard truth. Wangapi ambao ulishawapenda sana kabla and they left you alone, sweetheart. Nataka leo ufanye maamuzi. Mungu anaposema kitu kifanyie kazi mapema, usichelewe. Unapochelewa unachelewesha muujiza wako, kwa sababu Mungu anatembea na season, hatembei na muda ambao unadhani ni sahihi. Ndio maana waga tunaita kuna kipindi cha neema. Mungu anapokufanyia, anapokuelekeza jambo ulifanye, anakuwa ameweka neema juu yako ya wewe kufanya hilo jambo. Neema inapoondoka, maanake hata wale waliokuwa wanatakiwa kukuombea hawawezi kuendelea kukuombea tena, they also leave, kwa sababu na wenyewe wako pale for a season. Ndio maana ni hatari sana kudhani kwamba mtu aliyekuwa anakusaidia kukuombea mwaka jana bado mpaka 2000 na ngapi huko atakuwa anakuombea. Sio sawa. Hicho ni kitu cha pili nataka ufanyie kazi. Lakini kitu kingine cha tatu, kwa nini wenzako wanavuka na wewe unabaki? Nguvu za giza. Nimefundisha jamani, nimefundisha, nimeelekeza. Nimeelekeza mambo ya spiritual husband, nimeelekeza mambo ya roho ya mauti, nimeelekeza mambo ya ndoto. Cha ajabu ni kwamba mpaka leo kuna wasichana ambao wameshasikia hivyo vitu na bado wanakuja kuniuliza wanakwama wapi. Maanake unajua nyepesi ni nini? Haujafanyia kazi point ya kwanza na ya pili. Ambayo ya kwanza umekosa utii juu ya maelekezo, ya pili umechelewa kufanyia kazi ambacho umeambiwa. Na hizi zote mbili ni kazi za shetani. Anakuchelewesha na anakupotezea focus. Nguvu za giza ni sababu. Na neno la Mungu linasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa, manake Yesu, ili apate kuzivunja kazi za mwovu. Mungu alishaachilia baraka, that's not a problem, na anataka si tupokee baraka, lakini wakati anaachilia hizo baraka for the second time tulikuwa tumeshaasi na shetani alikuwa huku duniani. Ndo maana lazima tupambane mpaka tufanye nini tuzipate. Ndo maana Yesu alisema hauwezi ukachukua kitu cha mtu kama haujamfunga yule ambaye ana nguvu, ambaye anashikilia kwanza hiyo nyumba. Kwa hiyo shughulika na nguvu za giza, na mimi nitahakikisha hakuna msichana ambaye anashindwa kuingia kwenye eneo la mahusiano au anashindwa kuprogress kwenye eneo la mahusiano kwa sababu ya nguvu za giza. Na unajuaje unasumbuliwa na nguvu za giza? Dalili ziko nyingi mno. Angalia ndoto unazoota, angalia mahusiano ulio nao, angalia watu wanaokuzunguka kwenye hao mahusiano, angalia tabia yako ulio nayo ambavyo ni ngumu kuiacha, angalia ambavyo hata hivi ninavyoongea na wewe unanidharau na kusonya na kusema huyu dada anapoteza muda, bwana anaongea vitu gani huyu? Lakini nataka ufanyie kazi hivyo vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza uwe mtii, cha pili fanyia kazi unachoambiwa, cha tatu shughulika na swala la nguvu za giza. Na nimekupa dalili. Na kingine, hata hii clip nitakapokuwa nimeituma utakuja kugundua umesikiliza very late. Kwa nini nguvu za giza zilikuwa zinakuzuia? Leo hii Mungu akakupe kusogea kwenye hayo maeneo yote, na uwe na uhakika tutapitisha fagio na nguvu za giza hamna itakao kutesa. Wewe ni shahidi ya kwamba Mungu ametupa neema kwenye hilo eneo na hamna shetani atakayebaki ndani yako. Mimi naitwa Minister Mocky. You can dial my numbers 0717 047 067 au unaweza ukanipata kwenye Instagram Minister Mocky, Heart of Worship in bracket, au Mocky Abraham Nkonoki. Nakupenda and I hope to see you soon kwenye one of our ministry services. God bless you.